Obinna ameniita show yake anipe so, nimeng'oa, nimemwambia afike so tatu, ameshindwa kufika so tatu. Alafu hao mafans wanaroro hapa ati Obinna na do. Si ameshindwa kunilipa so tatu. Mwambie nilipe 300,000 kuje show yake akitaka nichomee.
Buda na Obinna.
Obinna haezi nilipa, Obinna haezi ni manage, Obinna haezi nilipa. Mimi ndo nilikuwa namlipa kwa video ka Vixen. So unadhani saizi ati maziwa yake kidogo anawachocha chocha nayo. Obinna si ameniita, amepiga tenje, anadai niende interview yake. Ati alikuwa wanapiga tenje tu ananiambia wananipea, ati wananipatia 100,000. Mimi Obinna, mimi huwezi niita show yako nipe 100,000. Mimi ni unruly. Hiyo jina kwanza waliniita show Obinna, nakwambia amenipigia tenje, hata naweza kuonyesha mimi vile mimi sipenda.
Ati we ngoja kwanza. Bro, sema ukweli. Ati Obinna alikuita akati akupa.
Unajua hebu nipe hiyo tenje nyingine.
Onesha.
Unajua mimi naenda proof watu. Hebu nipe hiyo tenje nyingine. Tenje mimi niko na tenje mingi.
Ai, songa hapa, songa hapa.
Mame, design ukijana Obinna amenipigia tenje.
Nataka ati Obinna alikupigia kaka atano kupatia 100,000.
Cheki. Kijana na simu ngapi? Ona, hii inapigiwa na Wajomeka, hii mimi huongea na maartist wangu wa Jamaica pekee, sawa?
Hizi simu
Alafu inaongea na Wakenya. Sawa? Alafu hii inaongea na watu wa Australia walami walami. Hii phone yangu ya kuongea na wazungu pekee.
Mimi nitaka kuona hiyo mali alikupigia ati mbona ulikataa sasa juu unataka ngapi?
Tumchomee ama? Mimi Obinna so, mimi nakaso. Demi yangu kwanza, wife yangu nails zake kujenga ni karibu ka 60.
60 bob.
60K.
60K.
Mi wife yangu ni shy life. Mi mtoto wangu ni wa kipanga. Warunda runda huko unaona.
Runda.
Yaani hiyo high life mimi nishazoea. So Obinna, huyu nani huyu? Anaendesha gari ya dema ni choche nayo. Bibi Obinna nani au mafans wake hawezi niambia kitu yoyote.
Buda, unajua mafans wa Obinna watakula.
Hata wanaweza simama stage na mimi na ni wa diss wote. Kwanza na ngoma nimediss Obinna inajiita Last Night. Piga last night, we spend the night with your girl. Obinna, she told me she don't love you, just waste your time. You better leave alone before she give you bone. Obinna, you have to know this rude boy. Unasikia?
What's up, my people? Welcome to SSTV. This is your online number one TV show here in Kenya. Kama kawa kama dawa, my name is Curtis here. So tena leo niko hapa na The Unruly Dogg. Sijui kama mnakumbuka ule jamaa mwenye alisema Obinna alikuwa vixen wake. Alikuwa anamlipa 2,000. Akalipuka pale akatrend sijui mbona. So leo nimeamua kumtafuta, ameniambia kuna burning issue tena na Obinna, sijui wanaulizana nini. So leo nimeamua kumtafuta hapa tupige naye story. So kama we ni mgeni pale, fika pale subscribe vile huwa tunafanya, comment, like and share. Alafu watu wangu wa diaspora, tulieni. Show inaenda kubamba, msiende mahali. Weka screen play, usitoke. Kaa unakunywa maji saizi kunywa. Tulia, tuanze show. Unruly Dogg mwenyewe.
Yeah, wagwan, wagwan.
Takuaje mzito?
Kila kitu poa man, na feel fit, na feel fresh. We give thanks to see another day.
Mimi say ulikuwa unasema ile ki Jamaican man.
Yeah man, man I speak in patois, you know say. Yeah, them call me Unruly Dogg, the baddest dancehall artist around Kenya, you know say pan 25 for me run dancehall, man. You know say me there always, man. Everything Chris, everything Iron Melo, me just feeling Iron Melo at the same time. You see me? Me there, man.
Wagwan, wagwan ja.
Yeah, man, everything good.
Juzi tulikuwa pale na nani? Inaitwa ni mjama wa reggae from Jamaica. Alikuwa pale juzi Zizi alikuwa pale, nilimshoot pale Safari Uhuru Park, alikuwa pale Uhuru Park.
Oh, Cranium. Cranium mama.
Si Krenam, si Gregory Isaac, Burning Spear.
Burning Spear.
Nilikuwa na Burning Spear pale juzi.
Oh, yeah.
Ulikuwa wapi mzito ukikuwa pale?
Man, mi sikukuwa, nilikuwa nimetravel, man. I wasn't available, man, but big up on yourself, Burning Spear. You know, say run things, man. Your music are great, man. Now. Big up on yourself, man.
Na Conscience alisema anarudi kuperform Kenya.
Yeah. Conscious him coming back, you know. Unajua kwanza kuna ngoma nafaa kutoa na Conscious wa Kenya ongoje. This is the right time na Popcorn pia kuna ngoma ina come. So wa Kenya ongoje. Unajua mimi ni dancer artist na mimi ni tanmidua mimi, you know.
Umesema ufanye kitu na Vybz Kartel.
Kartel tutafanya naye kitu. Kartel unajua ni teacher. Na lazima pale kuna teacher kuna student. So mimi ndo student, Kartel ni teacher.
Unajua, alafu si wote ni wa Gaza, Gaza family, yeah.
Wagaza. Tulikuwa na yeye interview last ukasema hakuna mtu anakutoboa dancehall hapa Kenya.
Hapa Kenya hakuna mtu anaweza na mi dancehall.
Eh.
Hata hiyo Mungu anajua.
Eh.
Hiyo siwezi bishana na mtu yote. Redsan anajua, Wyre anajua, Verbal anajua.
Eh. Eh.
Big up uno Verbal uno self, yani Verbal ndo aliniingiza kwa hii, aliniintroduce kwa dancehall.
Mhm.
But Kenya hakuna mtu anaweza na mimi na dancehall.
Walai.
Iwe Redsan, iwe Wyre, Shamir, Liku Pikni.
Eh. Mhm.
Hata kama ni wabigi kunishinda lakini hawezani na mi dancehall.
Mhm.
Si ati highlights, reality, hakuna mtu anaweza na mimi dancehall Kenya.
Mhm. Unaendeleaje lakini
Niko poa, nashukuru Mungu, napumua.
Mhm.
Sina ugonjwa wote kwa mwili.
Umetrend sana.
Nimetrend alafu bado unaendelea kuimba.
Eh.
Mimi ni Jasan, unajua si ni watu wa Mungu. Si ni ndege ya Mwenyezi Mungu, mimi ni ndege ya Mwenyezi Mungu.
Nasikia.
Unajua mimi ni mjahidini.
Mhm.
Mimi ni ndege ya Mwenyezi Mungu.
Nasikia umetoa doba ingine.
Nimetoa ngoma mbaya na Gwash inaitwa Tic Tac. After Obinna, nimepiga na Fatboy Gwash after Obinna alisema ati release.
Oh, umepiga na Gwash? Eh.
Nime release. Na hata kesho bado na release.
Eh.
Kwambia Obinna nimeona pia Machako comedian ati ameanza kuwa msanii. Uwezani na sisi kwa music.
Kwani hutaki Obinna aimbe?
Obinna kuimba maybe aimbie mtoi wangu. Hata mtoi wangu ni mkali kumshinda. Obinna mimi mtoi wangu matwins wangu wanaweza sing mbaya sana.
But si Obinna anaimba poa bro.
Obinna anaimba comedy.
Ai.
Hiyo ni unaimbia nani hiyo comedy? Hiyo ni comedy. Obinna anafurahisha watu wako na depression.
Ah.
Sisi tuna entertain. Unajua mimi ndo entertainer. Nafaa ni entertain everyone, but Obinna comedy yako ni ya kuentertain watu wana depression. Na Unruly ana depression.
Mhm.
So mimi hawezi ni entertain.
Songa hivi kidogo.
Unaona?
Director anaongea. Yeah.
Obinna entertain watu wako na depression. Mimi sina depression. Mimi ni ndege ya Mwenyezi Mungu.
Before tuingie deep kwa Obinna, tuambie mmekwaje ni ngoma na Gwash? Imeendaje, kuliendaje mka release?
Gwash ilikuwa good vibe. Gwash ni best yangu. Gwash ni boy. Mi natambua Gwash juu Gwash ni kijana anajitambua. Mi hupendaga mtu anajitrust.
Mhm.
Mi sipendagi mtu anatrust mtu sana kujishinda. Unajua hata Mungu hawezi kutambua sana kuliko.
Mhm.
Unafaa ujitambue ndo Mungu pia Mungu ajue unatambua. Unaelewa? Mi najitambua na Gwash anajitambua, so tulilink up studio, stream music hapo kwa brother yangu anaitwa King Fizo.
Mhm.
Big up on yourself King Fizo. Roy, kuna producer anaitwa Roy, ni mbaya sana huyo kijana. Yeye ndo alirekodi hiyo ngoma inaitwa Roy.
Roy.
Roy kijana mdeadly mbaya, mswanga mswanga. Unajua Waswahili wana move kama Mzee Kobe lakini always right.
Mhm.
Huyo ndo best yangu anaitwa Roy.
Roy.
Mswahili mdeadly sana, amenifanyia hii ngoma yake ya pili kunirecord.
Mhm.
Alinirekodi ngoma ya kwanza na Marcus inaitwa Realest Girls.
Mhm.
Na hii ya pili na Gwash ni ameifanya.
Alifanya. Tukiangalia pale huyo ngoma ya Gwash na nenye umetoa, unaweza kuulizia tu watu kiasi at least wajue ni nini iko huko. Unajua kuna msee ni mgeni hapa hata hajaingia YouTube aione.
Oh, ngoma yenyewe inaitwa TikTok inaendaje?
Mm.
Oh, hii ngoma nimepiga na Gwash na boy fulani anaitwa Nasty.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Inaitwa TikTok.
Songa hivi ndo director asiongee sana. Hapo sawa director? Uko sawa?
Ni ngoma inaitwa TikTok, nimepiga na Gwash.
Ehe.
Ni ngoma kali.
Mhm.
Ni ngoma dope, ni dancehall dope. Hata video ndo na plan about kufanya vida.
Mhm.
Video inaweza drop anytime soon.
Anytime soon.
Watu waongojee.
Buda Gwash ampotelea wapi?
Gwash huko siku hizi anafanya. Gwash unajua ni businessman, ni entrepreneur.
Mhm.
Gwash huyo boy ni bamba juu ni kijana anajituma. Unaelewa, mimi hutambua vijana wanajituma.
Mhm.
Gwash ni kijana anajituma na show yake ya food food hivi kuonyesha how to live, to eat healthy.
Mhm. Mhm.
Ni kijana anajimezea, si fala. Gwash ni mjanja, ndio maana anaitwa Gwash.
Kimziki
Hata kimziki ni mnoma, ana mangoma mingi. Gwash ana karibu album.
amepotea sana. Ngoma yake ya mzee yenye ilitrending ya wabebe ilikuli mpaka saizi sijasikia ingine.
Gwash ana wabebe skilo. Kuna ingine na Master, anaitwa Master.
Ehe.
Master ana ngoma na Master, ana ngoma na Nasty.
Mhm.
Ana mangoma mingi. Gwash ni msanii, ni recording artist, mimi naweza sema hivyo juu huyu jamaa mimi muonaga every weekend.
Mhm.
Gwash ako studio na lazima drop ngoma tatu nne, ana record tatu nne.
Mhm.
Saturday na Sunday ndo najua siku za Gwash kuingia studio. Na ataingia studio maybe hapo saa 6, atoki mpaka saa 6 usiku.
Saa 6.
Yaani ni kijana Ni kijana anajimezea, anapenda hustle yake, yani ni kijana ni gwash, ni kayo jina.
Una move mpaka director na complain. Sasa kuna hii nini, hii ngoma ya nini yenye ulisema juzi ati Obinna alikuanga vixen wako kwa hiyo ngoma.
Huyo Wine Up. Wine Up si alikuwa vixen, so watu wa Kenya waliona. Unajua Kenya wengine walikuwa naroroa sana, nilikuwa nimeenda kwa hizo ma comment. Kwanza kuna watu wanaroroa. Mimi na Obinna tumetoana mbali. Mi Obinna akiishi Mathare, mi nimekuwa na Obinna all the way through. Mi si ati nilikashifu Obinna juu namchukia. Mi ni be frank juu mi hata ukiona mimi saizi hata ukuwe star, mi sitakubabaikia. Mi nimekuona ukiwa udu. So ukiwa star, hiyo do ni yako si yangu. Mi na do yangu. I don't need your money, nigga. You get me? Yeah, design wewe mimi na appreciate wewe nimekuwa na wewe, lakini sasa kuna watu walianza kuroroa. Oh, juu Obinna sijui unakimbilia clout. Me I don't run for clout, bro. Uni unruly. Jina yangu inaweza kuambia who am I? Unruly. Hauwezi ni rule. Unajua? In music, in anything, me I'm a songwriter, producer, artist, stylist. Unaona? Yeah, ndo maana najiita unruly. I rule many things, man, in one. Yeah. Mi ni Mgaza forever, so Wagaza tujaiangusha watu. We never be batty boys. We do this straight. We love the girl them, you know, say Irie, girl them, big up on yourself.
Pale comment section pia wasee walikuwa wanasema.
Walibonga, waliroroa. Kuna watu wanaroroa nini? Wewe wao wanajua Obinna sasa kwa TV. Mimi nimejua Obinna akilala bed sita. Tukiweka mattress hatuwezi toka nje. Tunakausha mkojo mpaka asubuhi. Mathare. Sasa nyinyi mmejua Obinna juzi, unataka kuniambia ati Obinna na gari. Nini? Pia sisi tuna magari. Mimi Obinna akinijua kwetu kulikuwa na magari. Yeye alikuwa anakuja Kalesa. Mimi sijababaikia hii. Mali hii ni mali ya dunia, bro. Mimi nimejua Obinna akiwa udu na mimi sikuwa udu. Mimi nilikuwa nimezaliwa area fiti. Amuulize atakwambia. Na mimi sijaibabaikia vitu. Ndio maana Unruly ni ule mzee, mimi siwezi kubabaikia ati wewe ni president, ati sijui ni nani. Mimi sitakubabaikia as long nilikujua ukiwa udu. Hata ukuje ukuwe president ukuwe ka Trump, Unruly hawezi kutambua. Nilikujua ukiwa udu. So ningekujua uko maziwa ndo ningekubabaikia. Na mimi sibabaikiagi mtu juu ya maziwa. Juu mimi najua kutafuta do yangu, unaona? So nikubabaikia nigeuze P Diddy? Never ever. Eh man. Unapata?
Acha niongeleshe director kidogo. Director, akisonga ina mkat. Iko tu sawa. Ukiona ina mkat, unakapandisha hivi juu unamweka kwa frame. Ukiona anasonga huko unaisongesha hivi kiasi so that tupate frame poa. Iko fresh. Haya. So by the way, tukiangalia bado tuka hiyo story ya Obinna, tumeona pale comment section watu walikuwa wanasema wewe unasikia vibaya.
Yeah.
Mlikuwa ni kwa feel the same. Wewe ulikuwa mkubwa wake, ulikuwa unamlipa, but
Mimi sikuwa mkubwa wake. Obinna amekuwa mkubwa wangu for long years. Obinna mimi ameniachana kaa 8 years. Sijui unaniambia nimekuwa mkubwa wa Obinna.
like si miaka.
Mimi nilikuwa mdogo lakini akili ni ya Bill Gates. Mimi nilikuwa mdogo na akili ya Bill Gates. Obinna alikuwa kibigi kimetoka Kisumu. Mimi niko 16 namvutisha rada, Obinna akiwa sijui alikuwa 26, mimi niko 16 na rada. Mimi nilimaliza form 4 na 16 years. Hata ukauliza ile shule nilisoma St. Austin, St. Augustine, Equator Boys, unaelewa? Inaitwaje? Hey, mi nimesoma shule za watu wana brain. Mi nilianza kuwa genius nikiwa kwa tumbo ya mamangu akiwa na ball. So mimi nimekuwa chopi chuo, sijakuwa fala.
Bado usisonge.
Unaona, Obinna alikuwa fala. Hata mimi nilikuwa namfanyia exam.
Hapana. Tumia disclaimer.
Mimi nilikuwa nafanyia Obinna exam. Nampia pepangu wa copy. So huo ni nani? Naye alikuwa mkubwa wangu. Hana brain, mimi nina brain. Hii ni ya kuzaliwa, hii si brain ati watu waone mimi sikimbili fame. Mimi nimekuwa genius since I was born. Madhangu akiwa na ball, nilikuwa genius kwa tumbo. So unaona Obinna alikuwa mkubwa wangu lakini mimi nilikuwa na akili kumshi. So si ati saizi juu amekonka konka ati mnadha, mimi siwezi mbabaikia walai. Hata Obinna akuwe president. Mimi nishakuweka kwa video yangu kama Vixen. Siwezi kurate, bro. Kiburi yangu ni kubwa hivi. Times Tower. Kiburi inatoshana na Times Tower. Mi Obinna alinipata mimi naishi high life, bro.
Unajua sasa wanasema wewe unasikia uwivu juu Obinna ameprosper.
Wivu ya nini? Obinna wana nini? Mimi nimezaliwa kwa familia Kijana Wamalwa. The late Kijana Wamalwa ni anko yangu. Mimi nimezaliwa kwa familia kina Kijana Wamalwa. So mimi nimezaliwa prominent family. So mimi ukiniambia mambo ya Obinna, highlights. Nilianza kuona Benz nikiwa mdogo hivi kwa parking lot. So Obinna sasa anaendesha Range nini? My uncle used to drive Benz nini? Alikuwa vice president of Kenya, Kijana Wamalwa.
Mi ni Wamalwa family, so mi ukiniambia mambo ya Obinna, mi nimezaliwa kwa do, nimezaliwa kwa family prominent. Mi Obinna alikuwa udu, mi nimemwona akiwa udu, mi nimemvutisha line. Obinna alikuwa anajua kizungu, alikuwa anakuja kwetu anapata mi na tweng Kilami, na mimi ni mdogo na tweng. Anashindwa huyu kijana anabonga Kilami, ametoka Mathare huko fala. Namuingiza Muthaiga, namuingiza area hajazoea. Unaona? Sasa kijana ame make it, atijua anaendesha gari ya demi yake anistue. Mimi huwezi nistua. Mimi nilizaliwa kwa Benz, nilizaliwa kwa Range, nilizaliwa kwa mansion. So unaniambia nini? Hakuna kitu unaweza nistua mimi.
Mbona
Mimi siwezi goa ya ati Obinna. Wenye wanambabikia ni wa mademu wako desperate, wanataka ma husbands. Mi na bibi mzuri, naishi life poa na bibi mzuri, msupa na ma twins man.
juzi
Life inanibamba man.
wanasema usonge nyuma.
Unaona, huyu ni Unruly.
Unasonga sana.
Mi ni Unruly popcorn.
Hapo sawa?
Popcorn wa Kenya ndo mimi.
Director hapo sawa?
Unaona?
Juzi Unruly ulinipigia simu kaniambia ati Obinna alikuita interview kakataa kuenda.
Obinna si ameniita, amepiga tenje, anadai niende interview yake. Ati alikuwa wanapiga tenje ati wananiambia wananipea, ati wananipatia 100,000. Mimi Obinna, mimi huwezi niita show yako nipe 100,000. Mimi ni Unruly. Hiyo jina kwanza waliniita show Obinna, nakwambia amenipigia tenje, hata naweza kuonyesha mimi vile mimi sipenda.
Ati we ngoja kwanza. Bro, sema ukweli, ati Obinna alikuita akati akupa.
Unajua hebu nipe hiyo tenje nyingine.
Onesha.
Unajua mimi naenda prove watu. Hebu nipe hiyo tenje nyingine. Tenje mimi niko na tenje mingi.
Ai, songa hapa, songa hapa.
Mame, design.
Nataka ati Obinna alikupigia atano kupatia 100,000.
Ukijana, Obinna amenipigia tenje. Cheki. Kijana na simu ngapi? Ona, hii inapigiwa na Wajomeka, hii mimi huongea na maartist wangu wa Jamaica peke, sawa.
Hizi simu
Alafu inaongea na Wakenya. Sawa. Alafu inaongea na watu wa Australia, walami walami. Hii phone yangu ya kuongea na wazungu pekee.
Mimi nataka kuona hiyo mali alikupigia ati anataka kukulipa, ati alikuwa anataka kukulipa 100,000.
Tumchomee ama? Acha tusimchomee. Alikuwa ananiambia anipatie 100,000.
Na mbona ulikataa?
Nimekataa. Kwani mimi nakaa 100,000?
Kwa nini?
Mimi nakaa 100,000.
Mbona unajua 100,000 pesa ngapi?
Pesa hii ni pesa mimi bro. Mimi nimekuwa kwa street. I've been a plug. I've been a plug. Mimi nishafanya vitu mingi sana zinanimekia do mingi than hiyo 100,000. Mimi nimeshika pesa mingi. That's why unaona mkono wangu ni smooth. Imeshika ganji, imeshika madola bro. Mimi nimezaliwa kwa masiwa. Sawa, na sijai babaikia hiyo do. So Obinna saizi ameanza kupewa gari yenyewe ya roll nayo, anibabaishe. Babaisha kuku na vifaranga huko. Pana babaisha Unruly.
Mbona ulikataa sasa juu unataka ngapi?
Mimi Obinna so, mimi nakaso. Demi yangu kwanza, wife yangu nails zake kujenga ni karibu ka 60.
60 bob.
60K.
60K.
Mi wife yangu ni high life. Mi mtoto wangu ni wa kipunk. Wa runda runda huko unaona.
Runda.
Yaani hiyo high life mimi nishazoea. So huyo Obinna, huyu nani huyu? Anaendesha gari ya dema ni choche nayo. Bibi Obinna nani au mafans wake hawezi niambia kitu yoyote.
Buda unajua mafans wa Obinna watakula.
Hata wanaweza simama stage na mimi na ni wa diss wote. Kwanza na ngoma nimediss Obinna inajiita Last Night. Piga last night, we spend the night with your girl Obinna. She told me she don't love you, just waste your time. You better leave alone before she give you bone. Obinna, you have to know this rude boy. Unasikia? Since day one, nilikushow akupendi. She's after your fame and your money, she spendi. Kila day ni Christmas, every day ni weekendi. Can't believe venye udem anajua kupretendi. Anytime akona Obinna stories za maboys hujifanya venye apendi. But Kalif kijesi walai ametrendi, even though she look pretty like Fendi. But Kawash amepita na kila mtu, mafutibola na mapedi. Ready, she always ready. Ukimtake out every weekend hawezi kunyima keki. Believe me, she's a hoe. I'm in love with a hoe. Ho, a bombo clat, you know, say me I say, I see bagger boy, them a chat, them a chat, them bad. Them not bad than we. Man, a girl since I was born, man. You know, say, we bad.
Kabisa kabisa. Mimi hata siwezi guzia story ya Obinna na buda unasonga.
Obinna ni pick ni alikuwa mzee kunishinda, lakini music aliweza na mimi. Si nimeona saizi hata anajaribu kuimba. Imba, toa album, mimi toa album.
Okay, vile tunaongea hivi saizi.
Si nimeona anajaribu kuimba kijana.
Si Obinna si anaimba, anaimba.
Amewacha comedy. Furahisha watu wewe Obinna, entertain watu kuna depression. Unruly, mimi sina depression. Mimi ni ndege ya Mwenyezi Mungu. Mjaidin. Sawa? Sibabaikiagi watu. Allah always.
Haya, haya.
Sio tubabaiki watu na Mungu ndo anaweza babaikia.
Tukianga
Mimi sibabaikia hata president. Allah, Mungu ndo wa kwanza na mamangu. The rest
ni hivyo.
Lakini tukiongea hivi saizi, unajua Obinna saizi ako na show fulani kubwa, homecoming kwao.
The rest ni yenyu. Si akuwe nayo.
Eh.
Hainihusu.
Na mbona unasema ati Obinna?
Hainihusu juu hawezi fika bei yangu Obinna. Obinna ameniita show yake anipe so nimeng'oa, nimemwambia afike so tatu, ameshindwa kufika so tatu. Alafu hao mafans wanaroro hapa ati Obinna na do. Si ameshindwa kunilipa so tatu. Mwambie nilipe 300,000 kuje show yake akitaka nichomee.
Buda na
Obinna haezi nilipa, Obinna haezi ni manage, Obinna haezi nilipa. Mimi ndo nilikuwa namlipa kwa video ka Vixen. So unadhani saizi ati maziwa yake kidogo anawachocha chocha nayo? Ka Obinna ni king, mwambie nilipe nikuje show yake. Afike maziwa yangu.
we.
Unruly mimi nataka so tatu.
Wa.
Kawe ni Obinna unajitambua ni Obinna una pesa na mafala wanajidai masponsor wako. Mwambie wafike bei yangu nikamkoyo show yenu mnichomee kama mnataka kunichomea. Mimi ni Unruly, nakuja show yenu na ita karibu 5 million. Juu mjaipiga 5 million. Mimi nikikuja show yenu mnaweza mekata 10 million niggas.
Sema.
Unruly ni mtu ana style, ana class, ana knowledge.
Eh. Eh.
Hata Biblia husema people will perish because of lack of knowledge. Na Unruly ana knowledge.
Tuache
So ama fans wa Obinna wanajifanya kujichocha chocha, sijui Unruly mimi nafuata clout. Sifuati clout. Nyinyi hamna knowledge ndio mnafuata Obinna. Because nyinyi wote ni mazombi.
tutoke huko, tutoke kwa Obinna kidogo.
Yeah.
Juzi ulisema utatupeleka studio. Kulienda aje?
Yes. Wewe sasa ndo unafoka mstudio, unafoka mstudio South B, uone studio yangu, producer wangu anaitwa Prospect Music.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi niko na maproducer kama wanne.
Mhm.
Niko na K-Dog, niko na King Fizo, niko na Prospect Music, niko na brother yangu mwingine ka upcoming kana kam, nikabaya tu lakini kasumbufu kanaitwa Siren.
King Fizo. Mhm. Mhm.
Kwanza nika big up, unajua ni brother yangu mdogo na big up.
Mhm.
Na ndugu yangu anaitwa Gwanso, ni mbaya dancehall.
Ehe.
Unajua? Na kijana wangu na mentor hapa anaitwa Hakim.
Hakim.
From Ziwa, unajua?
Tulikuwa na yeye na interview.
Hakim si umemuinterview?
Eh.
Kijana mdeadly sana na mentor.
Mhm.
Nataka kuwe mdeadly asibabaikia watu. Unaona wasanii wanababaikia wasanii wengine ndio maana P Diddy anawaka. So sisi hatuwezi kubabaikia ati sijui ni nani. Hiyo ni wewe.
Mhm.
Mimi ni mimi. Unruly is mimi ni Unruly.
Ehe.
Hakim ni Hakim.
Hakim ni Hakim.
Unaelewa?
Eh.
Diamond ni da.
Diamond.
Hakuwezi kuwa na Diamond wawi.
Wawili.
Hakuwezi kuwa na Vybz Kartel wawi.
Wawili.
Hakuna Unruly ataja kuwa kama mimi.
Mhm.
Plus hao mafans wa Obinna wanaroroa sana. Obinna izana mimi musically. Hata nyinyi mafans wote wake mkishikana mumwandikie ngoma ezi.
Mhm.
Nyinyi wote nyinyi ni mabombo clat.
Bombo Club.
Na mimi nawaambia mimi sigoi fan wote. Mimi ni ule artist tambui.
Mhm.
Hatunadhani wewe ni fan tutaroroa. Mimi nimezaliwa Kije. Nimezaliwa Ziwani, place watu wanaongea mambo mingi, nimeambiwa vitu mingi na masikio haijafungana. So mimi wewe kama ni fan unadhani ukuja na hizo ujinga zako tunabonga bullshit, unadhani utababaisha Unruly.
Eh.
Najiita Unruly na sababu, sawa? So jua wewe kama ni fan hauwezi nibabaisha.
Kabisa.
Hata kuwe na 20 million ukuwe president, Unruly ababaiki hiyo.
Kabisa. So Unruly.
Sisi ndo tuna run things.
Eh.
Things don't run we.
Rani, Unruly. Wacha kwanza nipee watu disclaimer. Guys, whatever you are watching here, disclaimer, is a form of entertainment. No hard feelings.
Ukinijamia shauri yako.
Shauri yako. Tuko hapo entertainment. So Unruly Diamond anakuja Kenya kuperform.
Tuko entertainment.
Na nyinyi wasa.
Oh, fala huyo.
Ha?
Diamond huyu kijana, Diamond nani? Huyu ni gay, alikazwa na P Diddy. Siwezi sikia Diamond mimi. Siwezi sikia mwanaume anavuliwa longi apigwe kitu ndo AQFM. Ati nataka kuwa tajiri mkubwa hii dunia na unadinywa.
Buda usiende huko sana.
Diamond wewe ni fala wewe kwanza wewe. Huyu Diamond unafaa nikupige maswipu wewe kwanza.
Kwa nini? Kwa nini?
Wewe Diamond, mimi sikutambui.
Juu ya nini?
Diamond wewe ni gay, ulikazwa na P Diddy, unakazwa juu ya do, juu ya fame.
Unataka kupiga, ngoja kwanza, unataka kupiga Diamond juu ya nini?
Mi Diamond kwanza tukiingia naye kwa ring naweza kupiga mangumi.
Juu ya nini? Reason.
Unaona mimi mtu kama Diamond, hata wewe musical acha tusiongee.
Reason.
Anabigwa, mwanaume mkubwa anajifanya ati Chifu Dangote na unapigwa na P Diddy.
Eh.
Mimi hauwezi nikaza hata kuwe Bill Gates.
Eh.
Jua mimi ni unruly, hauwezi. Diamond nakazwa juu ya fame. Stupid nigga, una akili.
Eh. Na si anakuja kuperform Kenya.
Tumia akili wewe. Diamond asi anaperformia mafala wakina Obinna. Mi Diamond hawezi kuja kuniperformia. Mi mtu mwenye anaweza niperformia nimsikie ni Kartel, Gaza Family, Popcorn.
Mm. Mm.
Unajua Demarco.
Eh.
Mimi watu wana Jashi, yani watu wa Gaza, Skillibeng, Skeng, hao ndo watu wanaweza niperformia nisikie, lakini Diamond kwangu wewe ni gay, umekazwa, mimi nakusikiaje?
Mm.
Mimi siwezi sikia Batty Boy. Na mkitaka mabati boy mnijamie, siwezi sikia mabati boy.
Buda. Pea watu handles zako uuze mziki mpya tukimaliza.
That's me. Naitwa Unruly Dogg.
Dancehall artist, the best dancehall artist in Eastern Africa, Nairobi. Mimi ndo kusema naitwa Unruly Dogg na narudia Unruly Dogg. Na right now I'm the top dancehall artist in East Africa. Nimeretiwa the best. My music are getting good airplay worldwide. Unajua Uganda na top chart, TZ na top chart, Canada, Australia. Unaona? Lakini hao mafano wa Obinna wananidis, but mimi na top chart. Mimi naenda mashow majuu.
Shitoshi hapo, toka.
Mimi naendelea kula mogoka huko na motura wajinga nyinyi.
Enda, enda, enda. Enda, toka kwa show.
Ama fans wajinga nyinyi.
Toka kwa show, ndamtafuta next ni tukienda studio. So guys, hey, hii show imekuwa moto. Ndamtafuta next video next, tutaona naye tutakuwa akinipeleka studio, tuone wasee wao huko kuna wana operate aje, hata naoneshe hood yao inakaa aje, nini nini. Si ndio? So thank you for watching. Tupatane in the next video.